E bana, katika zile tunazungumzia Interswitch One Africa Music Fest New York kwenye live concert, tulikuwa tunajua kabisa kwamba kulikuwa kuna wasanii wengi wengi ambao walikuwa wanajishindia ama wanahitajika pale kuweza kupendekezwa. Sasa watu wengi wakawa wameona ile post iliweza kupostiwa, wakawa wanauliza who do you want to refer ambaye ataperform kutoka Tanzania in New York, Zuchu, Rayvanny, Diamond Platnumz, Harmonize au Nandy. Sasa kwenye Africa Music Fest, yani kwenye One Africa Music Fest kwenye Interswitch, watu wakaona kabisa kwamba walipendekezwa hao ambao walipendekezwa, lakini at the end of the day ambaye amekuja kuibuka ni Harmonize. Harmonize live in concert ameweza kuibuka kuwa nominated ama ameweza kujishindia na atakuwa wa kwanza kabisa kuweza kufanya hiyo live concert ambako tickets are available na itakuwa ni tarehe 1 mwezi wa 10 2021, na sio sehemu nyingine, itakuwa ni Coney Island, New York, huko kwenye Interswitch One African Music Fest. Harmonize basi, kwa namna ambavyo tunajua kabisa kwamba ana show nyingi, by the way, ana show zake kuanzia mwezi wa 8 mpaka Oktoba, Novemba, Disemba pale anamalizia Afrika. Sasa watu wamejiuliza hii inakuwaje, na tumeshaanza kuona moto wake mashavu kama yote, na tumeona pia kimoja ambacho kimeweza kumsababisha Harmonize kuwa nominated na kuon the nominees, unaona ni kwa sababu basi ya hizo comments za wadau, ambako ndio jambo muhimu ambalo watu walikuwa wanataka kulifanya. For example, unaingia chini pale kwenye page ya One Africa Music Fest, una comment, unamtaga msanii ambaye atakuwa basi anatarajiwa ambaye utakuwa umempendekeza kuperform live kabisa tarehe 1 Oktoba 2021 kwenye New York pale katika One Africa Music Fest. So Harmonize ameweza kubahatika na ameweza kuwa nominated, na kiukweli tunasubiri tuone mambo mengi. For example, ni moja tu kati ya kitu ambacho kitatuaminisha sisi kinaweza kampeleka zaidi mbali, kwa sababu tunafahamu Diamond Platnumz fursa kama hizi alikuwa nazo kwa sababu naye alikuwepo pale, lakini ameweza kubahatika Harmonize. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba amepick nafasi za wasanii ambao walikuwa basi wameweza kupendekezwa, ambaye ameweza kuon the nomination ameibuka Harmonize, ambako Zuchu, Rayvanny, Diamond Platnumz pamoja na Nandy wameweza kuzikosa nafasi hizo, ambako wasanii wa kiume walikuwa ni watatu, Diamond, Rayvanny pamoja na Harmonize, lakini kwa wasanii wa kike alikuwa ni Nandy pamoja na bidada Zuchu, yani the African Princess, na bidada Sauti kutokea Pwani. Basi tutakuwa tunamzungumzia Zuchu binti wa Khadija Kopa. E bana, nimekusogezea hiyo story kuhusiana na Interswitch One African Music Fest, msanii ambaye amekuwa nominated na amewon the nominees. Shout out kwa Harmonize and everybody ambaye ameweza kuvote for Konde Boy. Official announced sasa kabisa kutoka kwenye Instagram page, lakini kwenye app mbalimbali na kwenye Twitter ya One African Music Fest utakutana basi na moja kati ya tangazo ile kwamba Interswitch One Africa Music Fest ameuona Harmonize in New York City kutoka Tanzania live concert 1 October 2021. Hii sio ya kukosa, sio wenyewe tutakuwa tunahakikisha kwamba tunakusogezea full performance kama ilivyo kawaida yetu. Endelea kusubscribe channel yetu ya YouTube, lakini inakupa fursa ya kuzidi kuhabarika zaidi. Bye bye.